Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku kama ya leo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wametuhusia dua na sisi wenyewe tuna haja zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia huu uchaguzi ukapita kwa salama, na hapa palipobakia Mwenyezi Mungu atapatimiza kuisha salama salimini, kuku asivundike guu. Wenye kheri Mwenyezi Mungu atawapa kheri nayo, na wasokuwa ambao si kheri yao hii Mwenyezi Mungu atawapa ile ambao kwamba ni kheri yao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sadaqallahu alazim. Siku zote mwenye akili huangalia ni lipi ambalo kwamba lanisababishia matatizo akaliepuka, na ni lipi ambalo kwamba halina matatizo akalitegemea, na asitosheke hapo, akabakia kuangalia ikiwa ana chembe chembe za ubinadamu. Manake kuna vitu viwili hivi lazima tuvitofautishe, atadayunu wal insaniya. Atadayunu shay'un wal insaniyatu shay'un. Illa yani kuna udini, yani kushikamana na dini, kuna na kuwa na ubinadamu. Kuna watu hawana hata dini lakini wana ubinadamu, na kuna watu huswali hufunga lakini ubinadamu hawana, hawana ubinadamu. Kwa hiyo atadayunu wal insania. Sasa ukiwa unao chembe chembe za ubinadamu, haikutoshi wewe kuwa utajiepusha na matatizo peke yako. Utaangalia kila yule ambaye kwamba ni jukumu lako juu yake au ni rafiki yako tu, na yeye pia umuepushie matatizo au umpe sababu za kuepuka na matatizo. Lakini sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametutaka haswa, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, jiepusheni nyinyi wenyewe mwanzo, wa ahlikum nara, baadaye muepushe na kila jamii yenu, kila familia yenu. Na familia ni kilima kipana sana. Kuna familia kwa kuzaliwa, kuna familia kwa kutangamana, kuna familia kwa kujuana. Panua, familia ni neno pana sana. Na ndio kaona wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa suala akamwambia, ya Rasulullah, rajulun yuqatilu hamiyatan, kuna mtu zengine hupigana ni jamaa yangu, sikubali. Kwa nini ni jamaa yangu?
Pengine ukiuliza akuelezee kizazi hana, lakini tu ni tribe yangu, ni katika kabila langu, mimi sitokubali aonewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Madhumuni ya hii hadithi ni kuonesha kwamba kuna na ile kuhisi kwamba huyu ni katika mimi, pia na yeye atakaomuokoe katika matatizo. Na hakuna tatizo la tatizo kama kuingia motoni. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila baya mwisho wake utaona ametuwekea moto. Kwa nini iwe moto? Kwa sababu hakuna mwanadamu duniani anayeishi akubali achomwe na moto. Hakuna aliyokuwa hai. Hata kwa akiambiwa tu tiba yako ni upishwe, upigwe pisho, tukuliwe chuma kiwekwe motoni alafu uambatishwe, yuafikiria mara kumi kumi. Kwa sababu hakuna kitu kinaomtia uchungu mwanadamu zaidi kama moto, na ndio akaweka adhabu ni moto. Na hakuna kitu mwanadamu akipendacho kama starehe ya kijinsia, tendo la ndoa. Na ndio kaona kila tukitajua peponi hutajua mambo ya wanawake, sababu mwanadamu yeye fikra zake zote, wengi wenda mbio hutaka kuwafurahisha, kama ni mke kumfurahisha mumewe, mume kumfurahisha mkewe. Na sio lengo lililowekwa kufurahishana, lengo lile tendo tumewekewa kwa ajili ya kuzaana. We khalas, nguvu za kiume zimekwenda, shukuru basi tosha. Lakini bado leo we angalia wazanyaji dawa wengi watakuwa na dawa ya kila aina, lakini dawa muhimu tukwambia kuna na dawa ya za wanaume. Hizo ndo biashara kubwa sana. Mungu hakuweka kwamba tendo la kijinsia ni tendo la raha, la, ni kwamba wewe, kwa sababu lao ingekuwa lile tendo la jinsia halina raha, lile tendo la ndoa halina raha, hakuna angetaka kuzaa. Lakini kwa kuwa kulea kuna shida, Mungu akakujalia wewe hufikiri kwamba mimi nikifanya kitendo hichi nitazaa, na baada ya kuzaa kuna nadharubu ya nini? Wewe pale hamu zimekuilia hata hutaki kujua wewe. Kisha utakapokuambiwa surprise nini, I'm pregnant, ukawa wafikiria mara kumi kumi. Sasa wewe ulikuwa watarajia nini pale? Wewe ndio yafanyia yale kisha upate bufulo. Ni hayo upate mtoto. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihikmatin balighatin baligha akaweka ile abul tarbia, uzito wa malezi upatikane kwa ndia tamu, ndia nzuri, ndia yenye raha, ndia hakuna lao mtu kamuuliza, je, iko ladha nzuri kama ya tendo la ndoa? Kwambia wallahi ile peke yake. Lakini kumbe wewe ni mtego hunu umewekewa kwa lengo lingine. Maudhui yangu ya leo, najua sisi tulikuwa kwenye jambo gani, ingawa hii mada haihusiani na watu maalumu, yahusiana hata mimi na wewe. Majukumu ya viongozi. Uongozi, kuna uongozi wa kuzaliwa. Kuna watu Mungu amewajalia born to leader. Wakizaliwa wamezaliwa wao ni kuongoza. Na kuna watu Mungu hawakujalia, hupigania sana, lakini Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea katika hadithi akatuambia, inna minan nasi man la yasluhuhum illa alfaqra walau ghunu lakafaru. Kuna watu haikuwaekelea kuwa matajiri, na lau akiwa tajiri atakufuru. Na ndio Waswahili akakwambia maskini akipata ehe uliambwata. Kwa sababu kuna watu Mungu ameshawapanga, wewe ukiwa maskini ndio utakwenda vizuri. Ukitoka ukienda ukipigania hali ambayo kwamba sio ulopangiwa, utatoka kwenye mipaka. Na wengi tumewaona walikuwa wazuri, walikuwa wapole, walikuwa wakarimu, walikuwa mahodari kunena na watu, walikuwa yani madahia, kwa lugha ya Kiswahili matapeli. Yani aweza kukupa mistari mpaka ukamwambia bwana, hii shingo ni tinda. Alipopata salala Muhammad, hakuna mwenye kibri kama yeye.
Hakuna mwenye kujiona kama yeye, hakuna mwenye maneno machafu kama yeye. Kwa sababu gani? Kile alichokipata sicho kilichokuwa cha stahiki kwake yeye. Wa minan nasi man la yasluhuhum illa alghina, na kuna wengine Mungu amewajalia, kuna matajiri lau ukiwauliza wakupa ile strategies ya wao mpaka kuwa matajiri hawaijui, lakini hakikatul amri nini? Mungu ameshapanga huyu awe tajiri, na apangalo Mungu huwa halina budi. Lakini hebu nielezee, ulitumia mikakati gani? Ulitumia programu gani? Ulitumia nidhamu gani? Ndia gani mpaka wewe kufikia katika utajiri? Haijui. Na hao waliosoma namna ya kuwa matajiri humtumikia huyu ambaye kwamba hakusoma chochote. Tunao tele. Ili tuelewe kwamba mipango hupangwa na nani? Allah. Lakini sisi Waislamu husahau, sema lazima na mimi. Huwezi kumlazimisha Mungu, huwezi kubadilisha mipango ya Mungu, waweza kutaradhilia kwa Mungu. Lakini kuna wengine lazima niwe, haiwezi kuwa wama tashauna illa an yasha Allah. Akamaliza. Kwa nini awe ni Allah? Kwa sababu Rabbul Alamin, yeye ndiye Mungu wa duniani na akhera, Mungu wa ardhini na mbinguni. Sasa wewe vipi utaweza kumpangia na yeye ndiye Rabbul Alamin? Huu ulimwengu ni wake, yeye ndo aweza kupanga atakavyo. Kwa hiyo uwapo wewe ni kiongozi, sawa ni uongozi wa kuzaliwa au ni uongozi wa kupewa, kuna majukumu. Kabla kuangalia kuwa wewe ni tashrifu, ni sharafu kwako wewe, ni utukufu, yatakiwa uangaliwe ni jukumu kabla kuwa ni sifa kwako wewe. Na ndio Mtume swalla sallam akaeka clear, kullukum ra'in, sote ni viongozi na tuna jukumu la kuongoza, na tutaulizwa kwa kile tukiongozacho. Wewe kama huna yoyote, una nafsi yako, waiongoza vipi hiyo nafsi? Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ataulizwa. Kuna anayeongoza kitu kimoja nafsi yake tu, utaulizwa uliiongoza vipi hiyo nafsi yako. Kuna anayeongoza mtu wa pili, ataulizwa ulimuongoza vipi. Basi kila ikipanuka ujue responsibility za wa kubwa, majukumu yawa mingi, na hakuna kusema ya Rabbi yalikuwa makubwa kwangu mimi. Kwa nini usijivue katika masuala kama hayo? Na ndio hata ukaona mume ameruhusiwa aoe, lakini akiona hafai, hawezi kutekeleza majukumu ya mke, tukaekewa nini? Hakuna pingu za maisha, tukaekewa talaka. Kusudi bana, mimi sina mke wangu, sina tatizo lolote na wewe, lakini siyawezi majukumu, naogopa jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, khalas. Sasa ndio kaulizwa bure. Na ndio kuna baadhi ya wanazuoni waliogopa, naogopa nsimtukue mtoto wa watu nikamdhulumu au akanidhulumu mimi, kwa hiyo sitaki jukumu. Niateni nikaulizwe nafsi yangu peke yangu, lakini nsende nikachukua jukumu mwenyewe nikalibebesha, na sitoliweza jukumu kama hilo. Uongozi umewekewa majukumu, na mimi siku zote husema hakuna dini iliyoteremshwa kutoka mbinguni ila utakuta wafanana katika manhaji, katika sharia, kwa sababu sharia zote zinatokamana na nani? Allah. Ikiwa ile dini ni kweli ni dini imeteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata sharia zao waliopewa zaafikiana, haswa katika basic ya maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yakhtalifu fihi ithnani, hakuna atakayetofautiana kwamba hakutotokea kiongozi bora katika maisha ya mwanadamu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndio utakuta katika tarehe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata wasokuwa Waislamu walikuja wakihukumiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua kwamba watapata hukumu ambayo Ni muwafaka, haidhulumiwi mtu. Utakuta katika mambo aliopewa ya kusimamia uongozi alipewa mambo haya matatu muhimu: ushauri, kushauriana. Hakuna uongozi wowote waweza ukafaulu ikiwa hakuna kushauriana. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, walladhina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hakuwasifu kwamba waswali tu, lakini wana sifa nzuri baada ya kuwa wamwabudu Mungu na wanashauriana kati yao. Haiwezi jamii ikatoboa ikiwa hakuna kushauriana. Na ukiona jamii imekosa kushauriana, jua jamii hiyo ina udikteta. Ni ile jamii aliyosema Firauni, la urikum illa ma ara, mimi siwezi kuwaonyesha nyinyi au sina nilionalo linalowafaa nyinyi ila lile nilionalo mimi tu. Huu ndio mpangilio na system ya kifirauni. Firauni system yake ni kwamba lile analolitaka yeye ndilo hilo hilo, hakuna sijui tufanye hivi au tufanye vipi, hakuna kwake yeye, hakuna kutaka maoni. Lakini angalia kwetu sisi au system ya mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasifu hawa, kisha Mwenyezi Mungu akaja akamsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia fabima rahmatin min Allahi, si jingine ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu tu. Hii rehma hii imefanya kazi gani? Linta lahum, wewe ulikuwa mpole kwa wao. Hakuna kiongozi wa sehemu yoyote ikiwa hana tabia ya ulaini. Ulaini si ubwerere, kuna ulaini na ubwerere, yani kuwagoza. Ulaini ni kwamba wakubali kuambiwa, wakubali kusikiliza, wakubali kushauriwa, wakubali kukosewa. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari moja alikuja Myahudi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amekaa na maswahaba, na alikuwa amejitanda kishali kama hivi nilivyojitanda mimi hivi. Yaweza kutofautiana design, lakini alikuwa amekiweka hapa. Ule Myahudi akashika hichi kishali hapa kwa nguvu akakivuta mbele ya maswahaba, yani kwa lugha ya kikwetu akamshika matai, akamwambia antum banu Muttalib mutiluna fil wafa, nyinyi mwachipenda kuchelewa kulipa mkidaiwa. Sasa wewe nidai na kunishika matai, yani si unambie tu. Lakini nataka nikuoneshe namna gani kiongozi yuwakubali lile ambiwalo na akaweza kulirakibisha kwa njia nzuri. Saidna Umar bin al-Khattab alipoona jeuri na ukosefu wa adabu wa huyu Muyahudi, fikiria ni Muyahudi, twajua Mayahudi ni watu gani kwa Waislamu. Amekuja kumshika Mtume matai mbele ya Waislamu. Wewe ulikuwa tarajia Muyahudi atafanywa nini? Kumalizwa tu, hakuna lingine. Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, da'ni aqta unuqa, niache nimkate shingo. Mtume amwambia, la ya Umar, usifanye hilo, mimi na wewe twahitaji kwa huyu kubwa zaidi kushinda hili la kumkata shingo. Mtu ana adabu, tutahitaji nini sisi? Asokuwa na adabu wewe hitaji nini? Ni kama ule alomwambia Sheikh Sha'rawi rahmatullahi alayhi, akamwambia Sheikh, ikiwa watu marafiki zangu hawataki kuswali, vipi niamiliane nao? Akamwambia washike mkono, nenda nao msikitini. Washike mkono, nenda nao msikitini. Wao hawataki kwenda, wewe jitahidi, si wapige vita, jitahidi wavute. Angalia, angalia, fabima rahmatin min Allahi, wapizile mbali hao, wala ni mbali. Hakuna katika dini yetu namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno ya kuandikwa na dhahabu, akamwambia ya Umar, murni, Murni bihusni al-ada wa murhu bihusni talab. Niamrishe mimi, si huyu amekuja asema mimi anidai si hatujui kulipa sisi vizuri. Basi naambia ya Rasulullah, ukidaiwa lipa vizuri, lipa kwa wakati. Huyu ameleta malalamishi, wewe rakibisha. Lakini na yeye murhu bihusni talab, mwambie na yeye bwana, hata kama wamdai mtu, taka chako kwa ndia mzuri. Ya salam. Je, Mtume ataka kweli sallallahu alayhi wa alihi wasallam amrishwe kulipa vizuri? Na yeye aliyetuambia sisi inna khiyarakum ahsanukum qalaa, mbora wenu ni ule hodari katika kulipa. Kweli atuambie sisi mbora wenu ni hodari katika kulipa, kisha yeye awe halipi kwa njia nzuri? La. Lakini ametaka kuweka picha kwamba yoyote ambaye ni kiongozi kubali kuambiwa. Hii ndio maana yake. Wewe ni kiongozi, si umekuwa siku hizi umekuwa na ulimi, umemea meno, umemea magego, wewe wamfuata nani? Sharia yako ni ya nani? Kiongozi chako ni nani? Kielelezo chako ni yupi? Kama ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikia, murni, niamrishe haswa. Hakumwambia ni advise, niamrishe, niambia haswa, bwana hebu fanya sawa sawa, ukidaiwa lipa vizuri, ikifika mwisho wa mwezi walipe wafanyikazi. Niamrishe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema maneno haya akamwambia, ya Umar, mimi na huyu ni kweli twadaiana, lakini deni bado siku tatu, mpaka mimi nimlipe bado siku ngapi? Lakini muulize kwa nini amekuja leo. Yeye ajua deni bado siku tatu. Yule Myahudi aulizwe, we kweli deni bado siku tatu? Manake maswahaba hawana nini? Deni bado, asema kweli bado siku tatu. Kwa nini umekuja leo? Asema mimi nimemsoma huyu mtume wenu kwenye vitabu, sifa zake zote kila niangalia huona ni kweli, lakini kuna sifa moja nimesoma kwamba mtu hafanyi jambo la upumbavu na la ujinga mbele yake, ila yeye huzidi kuwa mpole. Sasa nikasema siwezi kumjaribu upole ikiwa mimi na yeye, wajua mimi naweza kukuita fulani private fulani, bwana si vizuri, wafanyikazi wako walalamika sana, hulipi. Sawa, nitajirekebisha. Au sio? Ushujaa si huo, ushujaa mbele ya mato. Shekhe amekaa kwenye kiti hapo, uinuke hapo, shekhe wewe utuambia sisi kadhaa, wewe mwenyewe kadhaa kadhaa kadhaa. Asante, shukran. Hapo ndipo. Lakini usiseme shekhe ule mashallah, ukimnasihi ukubali, na wewe mnasihi wewe na yeye face to face, ni rahisi. Hasira hujaribiwa mbele za watu. Sasa mimi nikaona sina jambo la kuweza kumjaribu mpaka nije mvundie heshima mbele. Akipanic ningejua huyu mtume feki. Akiwa cool najua kweli katika kitabu chetu kimesema mtu hawi mjinga mbele yake ila yeye huzidi kuwa. Na mimi nanyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu asema fabima rahmatin minallahi linta walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfallu min hawlik. Lakini ingekuwa hukubali kuambiwa, ule haambiliki, kila mmoja atakukimbia, kwa sababu kila mmoja ukimwambia bwana ule wala shika shughuli zako. Lakini kuna watu ukimwambia bwana Sheikh Zudini bwana ana kadhaa kadhaa, mimi namuweza, mimi namuweza. Hii ni sifa, si ushujaa, si uhodari, si sifa nzuri kuambiwa. Ukisikia watu wasema fulani ule kila mtu muogopa, wallahi jua wewe ni wa motoni direct. Lakini ukijiona wewe kila mmoja aweza mpaka kusema jamani, mbona mimi nimekuwa mnyonge, kila mmoja uniambia mimi, tukua bishara wewe ni katika watu wa peponi. Lakini yule ambaye haambiliki, hoyo hatari. Kuna watu kuna ndani ya majumba wao huona ni sifa, mimi nyumbani hakuna weza asubutu mtu kuinua uso wake kunambia kitu mimi. Mimi hasubutu mtu kunipinga jambo langu. Mimi hasubutu mtu kuireject amri yangu. Wengi na la urikum illa ma ara. Wewe ni katika Firauni. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuna watu siku ya Kiyama ni masikini wao wameishi duniani, lakini atafufuliwa pamoja na Firauni na Karun na Haman.
Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, walima dhalika, kwa nini wewe hivyo? Akawaambia, kanu yatajabbaruna ala ahli baitihim, walikuwa majumbani ni maditekta, wakiingia kilosimama huketi, kiloketi hulala, kilolala hungia tena mvungu, hana chochote, na hata kwenda kufufuliwa na Karun na Firaun na Haman. Kwa hiyo jaribu kuwa laini. Sikiliza aya inavyoendelea, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Fa'fu anhum, wasamehe. Kawaida asamehe wao nani? Alokosa. Mtu akikukosea msamehe. We kiongozi hufai kuweka kitu, watu wamekukosea, wataka uwe kiongozi na usikosewe? Basi kuwa mtu wa kawaida. Ukiwa mtu wa kawaida nani atakukosea? Shakespeare asema, idha lam tajid haqidan fa'lam annaka insanun fashilun, ukiwa hutopata wa kukupinga jua huna jambo ulofaulu. Haiwezekani ufaulu na usipingwe, haiwezekani. Watu wamempinga Mungu, wakenda wakazua miungu hata haijawaambia, wakenda wakaona mimi simtaki Allah, wamtaka nani? Jua. Jua lilikwambia yeye ni Mungu? Kuna siku moja jua lingali limewaambia jamani, na mimi pia ni Mungu. Lakini simtaki tu na Mungu la. Amwambia waateni, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina. Kwani watakimbia wapi? Si watarudi kwangu, sina haraka nao, wawate. Ili asije akasema siku niliposema mimi sikukubali wewe Mungu, naye alimpatiliza. Nilikupa nafasi ufikirie, nilikupa nafasi urudi nyuma. Kwa hiyo na wewe ukiwa ni kiongozi ukikosewa, fa'fu anhum, msamehe alokukosea. Si tu ukimsamehe mtu usitosheke kwa basi mmekusamehe. Asikiliza haya, hizi aya tumetewa sisi tusisikize mahadhi ukasema hai ya salama. Tutumie fa'fu anhum, mwanzo msamehe. Ukimsamehe mpangilio ulioko ni hunu, wastaghfir lahum, na wewe mwambie mimi nimekusamehe na Mungu akusamehe. Hunu ndio mpangilio wa Mungu. Sio mwambie nimekusamehe lakini angalia wewe mashariki na mimi. Hakuna katika dini hiyo. Katika dini iliyoko ni hii. Hiyo ya shetani, ya Mungu ni hii, fa'fu anhum, mwanzo wasamehe. Wastaghfir lahum, baada ya kuhakikisha umemsamehe na wewe ya Rabb, mimi nimemsamehe, roho safi, na kuomba na wewe ya Rabbi msamehe. Bas ukisha kumwombea msamaha ndio mwambie bwana khalas, lakum dinukum washawirhum fil amri, shauriana naye bado, seme basi mimi na wewe kuisha, endele. Manake maana yake mkishasameheana rudiani muwe kama zamani. Jamanini, hii aya tusimame kidogo hapo. Kama Mwenyezi Mungu aliwasifu hao watu wa kushauriana, fikiria watu walioambiwa washauriana nao nani? Ni watu waliokukosea. Waambiwa wewe kiongozi, usiseme hawa walinipinga. Maadamu waweza kushauriana nao, shauriana nao. Alafu wewe angalia ule ushauri ni mzuri au. Mtume hakuambiwa shauriana na wanaokuunga, ameambiwa shauriana na wanaokupinga, shauriana na walokukosea. Fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Hao walokukosea shauriana nao, usiyoseme kwamba huyu alinipinga, huyu hakuniunga, huyu nipe ushauri wako. Kwa nini ulinipinga? Kwa nini ulinikataa? Pengine atakuelezea jambo la uhakika liko. Sisi bwana tumekupinga kwa sababu ya kadhaa, kwa sababu kadhaa, sababu wewe husikilizi maneno ya watu, sababu wewe hujali watu, sababu wewe hutaki fikra kwa watu, sababu wewe hutaki kuungana na watu, sababu hutaki maendeleo, sababu wewe hujaangalia maslahi yako wewe tu na familia yako, sababu awasikilize. Na wenyewe katika ilmu nafsi, katika saikolojia watuambia ukimshauri mtu umeiba akili yake bila kutaka. Bali ninapokuja kwambia boss, bwana nataka ushauri kadhaa kadhaa, mmeshatukua akili yako free of charge. Mmetukua akili yake bure. Yeye uona oh, huyu amenitambua, kumbe mimi nimekuja kuiba akili yako. Na utazidi maalumati. Washawiruhum fil amri, mushawara. Kwa hiyo kitu cha kwanza muhimu sana katika uongozi ni kuweko kuna kushauriana. Tuulizeni majumbani mwetu kuko kushauriana? Ushawahi kukaa na mke wako ukashauriana? Ushawahi kukaa na watoto wako ukashauriana? Au wewe la urikum illa ma ara, Tujiulize, kwa nini tusishauriane nao? Wewe umekamilika nini? Hey jamani, hii aya aambiwa Mtume swalla sallam, kuna mtu ambaye atapatikana katika ala wajhi al-ardhi amekomaa kiakili, amekomaa kimipangilio, amekomaa kivision, muono kama bwana Mtume? La wallah, hatotokea. Lakini ambiwa usijitosheze na akili yako peke yako, shauriana na watu. Na tukua wewe mawaqifu unaweza kukutajia mpaka mwisho wa khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliweza kuwa na dhiki wakati ilipoteremka kwamba twafaa kula sisi tukiwa na swaumu, tukiwa safarini. Yani wakati wewe uko kwenye safari imeingia uko safarini na ni Ramadhani, swaumu imekubana, wafaa kula kwa ajili ya safari tu. Wakati ilipoteremka hali kama hii, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, jua kali kwenye Umratul Qadha, maswahaba akiwaangalia watamani, yani wamekurubia kufa, wamedhoofika, jua limefika 50, kali kweli kweli, hakuna maesi, hakuna mafeni, hakuna miti, hakuna maibaridi utaoga, hakuna maswimming pool utakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jamani, ni kuleni. Hatuli. Si tule, wewe umefunga, si raha yetu tuambiwe tumfunga na nani na tumefuturu na nani? Takulaje sisi Mtume wafunga, si tule, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi ndani ya khaima kwa Ummu Salama. Ummu Salama, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitambulikana wakati ana furaha na wakati ikiwa hana furaha. Ya Rasulullah, mbona nakuona huna furaha? Akamwambia, jamaa, saumu zimewabana, mi huambia kuleni, hawataki kula. Akamwambia haifanywi namna hiyo. Fanywa vipi? Shika ya maziwa, simama pale mlangoni. Mtume akasimama mlangoni kuna maziwa tu. Rasulullah yaftur, Mtume hula, kila mwana akatoa maziwa akala. Chap chap. Ushauri ulitoka kwa nani? Kwa mwanamke, ambao sisi zingine unaona hawana hatana nao mambo ya kike. Si kila hatana nao mambo ya kike ndo alokuzaa. Hayatokea alozaliwa na mwanamume. Huyo alokuzaa unenao hatana, huyo unenao hatana naye mambo ya kike ndio alokuzaa. Ndio alowafanya maswahaba wakapata afueni. Hakutoka Sayyidina Abubakar wala Sayyidina Umar wala Sayyidina Uthman wala Sayyidina Ali, alitoka mwanamke akamwambia. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza. Kwa nini Ummu Salama aweze kumwambia? Kwa sababu alikuwa yuambilika. Lakini wewe waweza ukaingia nyumbani mkeo akakuona, lakini haogopa, auliza hapa uangalie, hasira zote tamaliziwa mimi. Manake sengine miskini wewe umekuya nyumbani, mwanamke amekuona, mume wangu ataka chai, hele ni hata na wewe. Sasa mimi mmekufanya nini mume wangu? Mume wangu kuletea juisi. Sitaki juisi, sitaki chochote. Hata na mimi bwana. Nyinyi na nyinyi aya fufue mambo. Nyinyi na nyinyi mkimwona mtu amwezi hata kumkomba nafasi na yakapu. La haula wala quwwata illa billah. We mume namna gani we? Na ndio mimi nikawausema waume namna hii suluhisho lao, wanawake wakiingia tu ana hasira na wewe tie zako, mke naye tie zake. Zikishuka sasa, mke wangu vipi, kuna chakula? Kiko jikoni nenda kapakue. Ndio siku hiyo utajua. Kiko, nenda jikoni kapakue. Mke wangu mmechoka, mimi pia mmechoka. Hapo siku hiyo ndio utalijua jiji. Maskini binti wa watu kedize nyumbani hayayui alojiri, we hasira za nde huzieta ndani. Makosa. Jambo la pili, aladala, uadilifu. Kitu muhimu sana uadilifu. Uadilifu, angalia katika Qur'ani, uadilifu ukikosekana ndio huja racism. Ukiona mahala kokote kuna racism, maana yake kumekosekana uadilifu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adl. Khalas. Wakati mutakapokuwa nyinyi mahukumu, toa hukumu kwa uadilifu, kwa maana mpe kila mtu kile anachostahiki. Bal aya nyingine alituambiaje? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin Ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wala yajrimannakum, isiwapekee nyinyi, isiwabebe nyinyi, shanaanu qaumin, chuki za watu fulani, wale wana chuki na sisi. We chuki zao waatie wao wenyewe, lakini maadamu wewe simamisha uadilifu kwa wao. Wao hawakupendi nini? Hasadan min indi anfusihim, chuki tu. Lakini wewe ukiamiliana na wao, waamiliane nao kwa uadilifu. Hatukuruhusiwa hata mahala pamoja kutosimamisha uadilifu hata kwa yule ambaye kwamba hakuungi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, isiwapeleke nyinyi, isiwafanye nyinyi, isiwabebe nyinyi, isiwafikishe nyinyi shana'anu qaumin, chuki za watu, ala alla ta'dilu, ikawafanya musifanye uadilifu. Idilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Hakuna kitu ambacho kwamba kitakuweka wewe katika kumuogopa Mwenyezi Mungu kama kuwa wewe ni mwadilifu. Anayestahiki kusifiwa wastahiki umsifu, anayestahiki kupongezwa wastahiki umpongeze, hata kama si jamaa yako, hata kama si dini yako. Lakini leo tuangalie, pengine utamsikia mtu humlaumu mtu ukimuuliza mimi simpendi tu. Kwa nini humpendi tu? Haifai. Kwa nini usimpende tu? Waswahili walikuwa na msemo wasema mgala muweni na haki. Manake hata kama yeye wewe kwako humthamini, lakini maadamu ana haki mpe haki yake. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia tena katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bilqist, siku zote kuweni ni wenye kusimama kwa uadilifu. Shuhadaa lillahi, tena ni mashahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mwafanya uadilifu. Walau ala anfusikum, hii ni mwisho wa mambo. Hata ikiwa jambo litakuwa ni madhara juu yako, toa ushahidi wa kweli. Ni kweli mimi nimefanya makosa, ni kweli mimi nimekosea, ni kweli mimi nimedhulumu, ni kweli mimi nimenyanyasa, ni kweli mimi nimepokonya, ni kweli mimi walau ala anfusikum. Kwanza hata ikiwa nafsi yako, asitosheke akajua kuna watu mambo yakifungamana na familia yao hatokubali, akatwambiaje? Awil walidaini, walokosea ni wazazi. Sema nitasemaje bwana babangu amfanya makosa? Mmefanya makosa, ni lazima useme amefanya. Nitasemaje mamangu amekosea? Haifai kutoa ushahidi wa makosa hata kama ni mzee wako. Wal akrabina, na jamaa zako, hawa ni wangu, hawa wameniunga, hata kama wameiba. We hawakuiba, nini ni wako. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuja Usama Hibbu ibn Hibbi Rasulillah. Usama ni mtoto wa Zaid. Zaid bin Thabit alikiitwa Hibbu Rasulillah, kipenzi cha Mtume. Usama alikiitwa Hibbu ibn Hibbi, kipenzi, mwana wa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuna bwana alifanya makosa, ikawa jamanini, huyu lazima tiwe mbati, lazima mekosea, sharia sema tiwe mbati. Nena ni naye Mtume, bwana msamehe bwana huyu bwana kwetu bwana huu, wajua tena hapa Mombasa watu wote bwana mtegemee, watu wote Mombasa mheshimiwe watu. Amekosea mwateni, abebe msalaba wake. Lazima nani sasa atazungumza na Mtume? Mtume angalia, hakuna mpendaye kama huyu Usama. Usama huyu kwa lugha yetu ndio kituzo cha nini? Cha mato ya Mtume swalla sallam. Wakamtiatia Usama. Usama naenda kanene naye. Usama akaja, ya Rasulullah, fulani miskini mepitikiwa, binadamu sijui hivi. We. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilimfanya akusanye watu msikitini na apande mimbari. Si siku ya Ijumaa, si wakati wa khutba. Nini ubaya wa kuwa fulani akifanya kosa haifai kuonekana ni kosa? Hali yetu ya sasa, maskini akikonda ni ukimwi, tajiri ni presha na sukari. Miskini waonewa maskini.
Maskini miskini alikuwa mnene, sukari imemshika jamaa, anambia ukimwi ule. Lakini tajiri miskini, pressure ummaliza, sukari ummaliza. Hili la umaskini, hili la utajiri, akose yao, hakuna kuangalia huyu ni nani. Ni kosa, ni kosa. Mtume swalla sallam akapanda kwenye mimbari akawahutubia watu, akawaambia innama ahlaka man kana qablakum, liloangamiza waliokuwa kabla yenu nyinyi ilikuwa akiiba mwenye cheo huambiwa ni nini? Scandal. Akiiba maskini shimo la tewa. Mtu iba mamilioni ni computer era, lakini alioiba ziatu msikitini watele shimo la tewa. Ule mmoja alizungumza maneno ya maana, akasema sijui nchi fulani mtu akiiba hunyongwa, nchi fulani mtu akiiba hunyongwa, lakini Kenya mtu akiiba hupekwa bunge. Watu wakaona maneno ya wazimu, lakini ndio kweli. Hakuna wezi hatari kama baadhi ya viongozi. Kasikia mtu amewaibia watu mabilioni, atikisha uchunguzwa, hela bilioni uchunguzwa, 5,000 zina ushahidi, bilioni 1 haina ushahidi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Angalia, Mtume alitahadharisha, hakuna kuangalia huyu ni nani, kosa ni kosa. Yoyote alokosea amekosea, anastahiki kutukuliwa adhabu. Nini yote uadilifu. Mpaka akanena, wallahi law saraqat Fatimatu binti Muhammad laqata'tu yadaha wa hasha an tasriqa, lau akaiba ni binti yangu Fatima nitamkata mkono. Na Fatima hawezi kuiba. Lakini ni kuonesha nini? Uadilifu. Na leo ndo umekosekana kwa viongozi kusimama kwa uadilifu. Ya tatu, hurriyatul fikri. Watu wapewe uwezo wa kuwa na freedom ya kutoa maoni, ya kuweza kufikiria. Siwabane watu hatutaki. Na ndio ukaona katika dini kuna mambo kadhaa yamekuja kupitia maswahaba. Sayyidina Umar alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, law ittakhadta min maqami Ibrahima musalla. Kwa nini baada ya kutufu tusiswali raka mbili hapa? Sikiliza, kuswali nini? Hamwezi nyinyi kuswali nini? Ni ibada. Sikiza ibada, mtu you suggest katika nini? Ikiwa mtu ataweza kusuggest katika ibada, je, mambo ya mengine yasiokuwa ibada? Jamani, hebu hii dini sisi imekuja ili tupate kufunguka mawazo. Sema wewe si kazi yako. Ni mawazo amekupa, ni fikra wewe na wewe isome ile fikra. Yafaa. Mwenyezi Mungu akateremsha aya yafanana na maneno ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar amwambia Mtume, law ittakhadta min maqami Ibrahima. Mwenyezi Mungu akateremsha aya wattakhidhu min maqami Ibrahima. Tofauti kwamba huyu alimwambia yeye Mtume, Mwenyezi Mungu akatuambia sote. Na ziko aya karibia 4 ziliafikiana na maombi ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Moja ni aya ya kuambia ya Rasulullah, nyumbani kwako huingia watu kila aina sampuli. Kuna wengine wazuri, kuna wengine makorofi. Kwa nini huambii wake zako wakajisita mambo kutokea kila mwanamume, wengine midume mingine, akhi huyu tu atakumwangalia mke wake Mtume, chombo si chombo. Kuna watu tabia yao ni hiyo tu. Ikateremka ayatul hijabi. Maana ya kuteremka kuambiwa wake za Mtume wajifite ni suggestion ya nani? Sayyidina Umar bin al-Khattab. Kwa hiyo lazima kuwe na uwazi wa kuwapa watu nafasi ya kuweza kutoa nini? Maoni. Na haya ndio yamekosekana kwa viongozi wao. Ukisikia kiongozi ameita watu aja kusema yake badala kuja kutukua yetu. Hakuna. Angalieni rais ule wa Tanzania Magufuli alikitembea kila miji. Sisi marais wetu hatuoni ila wakati wa nini? Kura basi. Na ilikuwa aambiwe mtu asokuja wakati wa kutujulia maendeleo asije wakati wa kutuomba uchaguzi. Lakini watu yuwa sisi Mainga tukiitwa wa idha stumfirtum fanfiru, mkitolewa ndoni na utononoka, haya tu yao.
Lakini ukiwa hukuja kutujulia wakati wa maendeleo, usije kutujulia wakati wa maondoleo, tutakuondoa. Nikupe khulasa ya mambo ambayo kwamba viongozi yatakiwa. Tahwilu al-ahdafi al-majmu'a ila nataiji. Kila mmoja alikuwa na akiuza sera, si ndio? Sasa ni kunamna gani atakiwa zile yale malengo alikuwa akituelezea sisi ayafikishe yawe ndio natija. Sasa tunataka kuona natija yale akituambia. Huyu ndio kiongozi. Ni wajibu kwa kila kiongozi hivi sasa. Wewe una malengo fulani, yabadilishe haya malengo, yasibaki kuwa kwa malengo tu. Mimi nataka sijui mji uwe safi, nataka kazi kwa vijana, nataka kuona kazi za vijana, vijana upewa kazi ya kupiga watu mapanga tu. Sasa yaonekane kwamba hayale yaliyokuwa akiambiwa ni malengo sasa yamekuwa natija yake ndio. Angalia, kila kijana amejishughulisha. Mtana wewe huwezi kuona watoto wamekaa maskani upiga nini story. Ha. Kila mtu ana kazi ya mshughulisha. Kullun fi shughlin fakihun. Kadhalika tahfizul afradi, kuwahimiza kila jamii litahqiqi alahdafi, namna gani tutaweza kufikia yale malengo. Nataka kuhimiza jamanini, wenye watoto ambao hawasomi, bidishani, masomo yamekuwa bure, masomo yamekuwa rahisi, masomo yamekupatikana na natija ya masomo. Jamanini, masomo sio suluhisho la matatizo. Ndiyo, kusoma ni uzuri kwa sababu wewe uangalau umekuwa educated, lakini kusoma kwetu kwingi vijana baada ya kusoma hawajui wafanye nini, bali iwapotezao kwamba mmepoteza miaka mingi. Sasa ndipo hapo sema afadhali nikae, apoteze wakati kwa nyunga. Sasa mechoka miaka primary miaka mingapi? 8. Secondary miaka mingapi? 4. Kisha kuna na nini? University miaka mingapi? 4. Jumla imekuwa mingapi? 10. Na yeye huku nyuma amemaliza miaka 7, imekuwa jumla mingapi? 23. Yote ameipoteza, haoni chochote. Huenda na certificate huku akirudi huku, huenda ukipekwa huku akirudi huku. Tena waona pengine wasosoma ndio wako kwenye kazi. Basi ni tafanya kazi ambayo kwamba sio alikuwa ameitarajia kuifanyia kazi. Sasa kwa hiyo tahfiz, lazima sasa kuwapa motisha na kuwasongeza kila jamii namna gani tutaweza kuyafikia yale malengo. Alqudratu ala taamuli maa almutaghayirati, kuwa na uwezo ule kiongozi, environment ikibadilika, kumezuka corona, namna gani ataweza kulimiliki hili janga lisiathiri watu. Watu waliathirika na janga la corona kwa kufa, lakini kuna watu walioko hai ni afadhali na wao wangekufa kuliko lile janga, manake limewaharibia biashara, limewaharibia fikra, limeharibikia mwelekeo, wamekosa kila kitu, wako tu hungojea hayo mauti. Lakini ingekuwa viongozi wajua namna gani wataweza kuamiliana na pandemic zinapotokea, huyu ndio wafaa kuwa kiongozi. Na angalia, kuna nchi hivi sasa hata hawajui kama kulitokea janga la nini, kwa sababu viongozi wao tayari wamekaa, wakati wowote kukitokea lolote tuna plan B. Lakini wewe hiyo A kuanzia mwanzo huna. Kadhalika at-takhtit, lazima viongozi wawe na planning, tanzim, organizing, wameorganize kila kitu. Lima yulaimu almustaqbal wal ahdaf, vitu ambavyo kwamba vawiana, vakubaliana na malengo, kadhalika na future. Nyinyi mna future gani mmetupangia? Je, planning yenu ya kubaliana na haya malengo mlionayo? Mnataka kutupunguzia bei kwa planning gani? Sio mtupunguzia bei umetuongezea ushuru. Huko kupunguza bei, huko kutuzidishia maisha kwa makaa. Au muongeze mtu mwambie tutaongeza mishahara. Haya, mshahara alokuwa akipewa 8,000 imekuwa upewa 10,000, lakini ule unga alikiununua kwa 200 hununua kwa 300. Huko siku za na sherehe. Sijui mmenifahamu hapa.
Wajua waweza sisi hapa uona mashallah unga umeshuka. Usiangalie unga tu, angalia na transport. Hono unga mpaka ufiki hapo bei gani? Ulikuwa unga wa 200 ukitoa shilingi 20 kwenda kununua ile gharama ya matatu. Lakini unga ni shilingi 150, lakini matatu walipa shilingi 80. Tuko? Sasa ni lazima kuwe na plan ambayo kwamba plan ile itakuwa imekuwa mubarmaja, yani imetengezwa kwa vizuri kwa njia ambayo kwamba huumii huku wala huku. Kadhalika ni lazima kuwapa nafasi kila ambaye anastahiki, hata kama alikuwa ni dhidi yako, maadamu ana vision, ana rua, hata kama alikuwa hakusapoti, kwa sababu wewe maslahi yako si wewe kiongozi, maslahi yake siku zote. Angalia leo, niwape mfano. Wajua mfano mfupi wa kiongozi ni baba mzuri kwa watoto. Baba husacrifice kwa ajili ya nani? Leo kuna watu wako Saudia, kuna watu wako Qatar, kuna hawataki kuketi na familia yao, lakini wakasacrifice yote haya kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa nani? Wa watoto. Uko tayari enda kapambane na joto kali kule, akalinde mageti, sijui akafanya nini akafanya nini, lengo na madhumuni watoto wangu wapate maisha mazuri. Na ndio kiongozi. Uko tayari kusacrifice, sio wewe utunde huyu mwanangu, huyu mwanao licha kuyua alf bata, kuyua ABCD, kuyua 1 + 1, kuyua hisabu hizo kubwa, hata 1 + 1 haijui, lakini wewe unataka kumweka, atadhulumu watu, atanyanyasa watu, atawakosesha watu haki. Kwa hiyo ni kumpa kusimamia majukumu kila anayestahiki, hata kama si wako, kwa sababu wewe lengo ni kuona jamii ienda kwa njia ambayo inastahiki. Matatizo tulionayo ya viongozi wetu wengi hapa ni kuwa wamepewa majukumu ambayo sio yao. Lao wewe ukauliza hizi wizara, utamkuta mtu ni wizara wa fisheries, hajui hata kutia chambo kwenye kioo. Hawewe samaki umwiwaiye. Mtu apewe wizara ya misitu, hayawahi hata kwenda mbuga hii ya wanyama iliyoko hapa Bamburi, ankula iye hala paka. Yani yeye ule simba amewahi kumwona kwenye TV tu. La, angalia ni nani amekulia na mambo ya misitu, umpe shughuli ya misitu. Ni nani ameinukia na mambo ya sports, umpe sports. Ni mambo ameinukia na elimu, umpe elimu, ambaye kwamba yeye ajua umuhimu ya elimu. Lakini huyo tulikuwa naye sana, alifanya bidii sana katika uchaguzi. Pengine yeye ujuzi wake ni namna ya ajua namna ya kuwa convince watu kupiga kura basi. Kwa hiyo wewe haistahiki uende ukampe idara ambayo sio. Kuna watu hawajui kuzungumza, kupiga makelele au kupiga nduru au kusimama. Toboe ntoboe, hajui kutoboa yeye, hatoboe mashikio, hatoboe pua. Yeye kutoboa siri za watu tu. La, usimtunde mtu kama huyu, ukenda atatoboa maisha yawe huvuya. Badala kwenda kuyaziba maisha yaende vizuri, toboa maisha huvuya yote. Kwa hiyo kiongozi ni yule ambaye hodari kujua nani anastahiki hapa, nani anastahiki hapa na nani anastahiki pale. Anastahiki hata kama sio. Na ndio wewe angalia, sisi tuna makhalifa wanne. Tuna Sayyidina Abubakar, baadaye nani? Sayyidina Umar, baadaye nani? Sayyidina Uthmani, baadaye nani? Kama ilikuwa mambo yenda kwa kuwa mwangu, angekuwa wa kwanza awe nani? Sayyidina Ali ni nduye, pili amemuolea kipenzi chake. Lakini la, huyo ndo anastahiki hivi sasa. Muru Ababakarin faliya umma binnas, mamrisheni Abubakar aswalishe watu. Sababu gani? Masala si masala ni jamaa yangu wala si jamaa yangu. Masala ni kuangalia watu dini yao, masala ni kuangalia watu maisha yao. Eka ambaye kwamba atastahiki kuangalia maisha vizuri, na usiogope. Asimamao sawa sawa mpongeze, asiosimama anayezembea usiogope kumwambia nini, bwana, hii nafasi huiwezi wewe, toka awe kwa mwingine. Lakini la, ukishakupewa utafikiri wahi ni utume, haupokonyeki. La, anayeharibu aharibiwe na yeye, anayetengeza apongezwe, anayeharibu aharibiwe. Lakini kwa kuogopana, la, watu wahitaji kupelekeshewa maisha yao kwa uzuri. Kila sekta imezia. Tunahitaji kuona Viongozi wachaguliwa, viongozi wanaostahiki na viongozi wanaochukua responsibility, majukumu yao. Kwanza waangalie majukumu kuliko kuangalia mimi nitakuwa na bendera gani. Na waamrishwe wale viongozi watembee, waangalie, wakae na kila aina sekta na kila aina tabaka ya watu kujua umma wazungumzia nini katika uongozi wao. Lakini wajiogopa, hawajiamini. Wajua mtu ambaye kwamba haji kukwambia bwana mimi vipi, ni alama ya kuwa yeye hajiamini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin.